Moja, mke wangu anafanya kazi sehemu, anarudi saa 4, ananikuta home na nakuta nimeshapika. Pia akifika anasema hanisemeshi. Asubuhi ananiomba pesa ya matumizi nayopata yeye hajawahi nionyesha. Ushauri hataki. Je, anafaa kuwa mke au ndo mwenye kosa? By Jackie kutoka Uyole.
Okay. Sijui swala la kazi mlikaa mkakubaliana, sijajua kwamba umemkuta na hiyo kazi, lakini mkisha kuwa mke nyie ni kitu kimoja,
Yes.
maana yake mnatakiwa mshirikiane kwa kila hali, Guardian.
Ni kweli.
Yaani mkishakuwa mwili mmoja, maana yake nyie ni kila kitu. Yaani hata namba ya siri ya benki mke wako anatakiwa aifahamu, mume wako anatakiwa aifahamu. Lakini kama unaona kabisa dalili za mwanzoni, labda ulikuwa unatamani ndo uende ukamtolee mahali awe mke wako rasmi, naomba uweke X moja kwa moja.
Okay.
Huyo sio mke. Yaani kama kuna uwezekano wewe fanya utaratibu, uanzishe, tafuta mwanamke ambaye atakayekuwa sahihi, utakayekuja kujenga naye familia.
Okay.
Sasa kama hizi ni dalili za uchumba na kuonyesha hivi, akiwa mke wako rasmi itakuwaje?
Yes.
Na Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo akili kwako ndugu yetu. Yeah.
Anasema mimi sijasikia shule ya mapenzi, kama kuna vitabu tupewe, kila mtu ajifunze kwake, maana watoto wanazaa ovyo ovyo bila elimu, au mwenye mapenzi haoni, au je, kuna mapenzi tofauti? Kaishia hapo.
Mrudie swali, sijalielewa kidogo.
Mwenyewe anasema mimi sijasikia shule ya mapenzi, kama kuna vitabu tupewe, kila mtu ajifunze kwake, maana watoto wanazaa ovyo bila elimu, au mwenye mapenzi haoni, au je kuna mapenzi tofauti? Kaishia hapo.
Okay. Sio kweli kauli unayoiongelea. Katika swala la kuweza kufundishana, kuelimishana masuala ya mahusiano, wala sio kwamba mimi kama mtaalamu ama mwanasaikolojia ninayeelimisha, ninayefundisha mahusiano kwamba ndio ninajua mapenzi, ama mimi sijawahi kuumizwa, mimi sijawahi kutendwa, ama mimi sipitii changamoto katika ndoa yangu. Nami pia nilishapitia changamoto fulani kubwa sana na tofauti sana mpaka hapa nilipofika.
Okay.
Lakini katika mapenzi tunasema kwamba sote ni walimu.
Yes.
Kwa nini nasema sote ni walimu? Manake sote tunabidi tujifunze kila siku.
Yes.
Yaani ndio maana nipo kila Jumanne hapa Bahari ya Huba. Lengo ni kwamba sote tuende kufundishana sote tufundishane kwa pamoja. Mimi ninayekufundisha, mimi pia kuna vitu pia najifunza hapa, huwezi amini.
Okay.
Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ninavyovifundisha lazima na mimi pia nivihamishie katika maisha yangu, katika uhalisia wa maisha yangu, nivihamishie katika ndoa yangu.
Yes.
Kwa hiyo katika mapenzi, kauli ya kusema kwamba hakuna mwalimu wa mapenzi sio kweli. Sote ni walimu na sote tunajifunza kila siku. Kwa hiyo kama wewe hutaki kujifunza au ukijiona unajua mapenzi kuliko wengine, hapo ndipo unaharibikiwa.
Okay. Okay.
Waswahili wanasema pale utakapoona kwamba nimesahau hiyo methali kidogo, wanasema siku zote pale unapoona kwamba sasa hapa nimefanikiwa, ndio ujue mwanzo umaskini wako umekaribia.
Okay.
Yaani kwamba ulikuwa unatamani sana kununua gari, sasa ukishanunua gari unasema mimi sasa ndo sitafuti pesa tena, ujue unakaribia kuwa maskini.
Okay.
Kumbe ukinunua gari ya milioni 7 leo unatakiwa utamani kununua gari ya milioni 50. Siku ukinunua gari ya milioni 50 unatakiwa utamani kununua gari ya milioni 200.
Okay.
Kwa hiyo na mahusiano ni hivyo hivyo, kila siku tunajifunza na kila mtu ni mwalimu katika mahusiano.
Okay.
Yeah.
Anasema nazalilika mimi jamani. Okay, tafadhali usipige simu yako. Anasema nazalilika mimi jamani, anatoka na watoto jirani zangu kabisa, ukimuuliza mkali na ana watoto huko nje, yani sema yani nahisi kuchanganyikiwa. Samani kwa SMS ndefu, naomba ushauri.
Nifanyeje? Nimevumilia sana miaka yote mitatu lakini habadiliki. Kaishia hapo meseji yake.
Okay. Pole kwa kuvumilia, umevumilia muda mrefu sana. Nikupe pongezi kwa sababu hakuna ndoa ambayo imekamilika. Lakini ukiendelea kuvumilia maana yake utaendelea kuumia ama utaendelea kuteseka.
Okay.
Na ukikosa msimamo pia katika hili, basi wewe utabaki kuwa mtu wa hivi maisha yako yote.
Okay.
Hatua inayofuata, kama umenisikiliza vizuri mada yangu yote, ninaomba uweze kuchukua hatua na kuwa na msimamo. Sasa mwisho wa kulia nadhani ni sasa hivi, na naamini mada hii ya leo itakuwa imekubadilisha kwa kiwango kikubwa sana. Kinachofuata baada ya hapa, tunaomba tu uweze kuchukua hatua na kuweza kufanya maamuzi mapya basi, kwa sababu hata Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyo na ncha.
Okay. Yes.
Kama na wewe umelia kwa muda wa miaka 3, nadhani sasa imetosha. Hutakiwi kuendelea kulia tena, badala yake unatakiwa uanze kuyafurahia mahusiano.
Okay.
Yeah.
Asema kilichonileta kwenu ni kupata ushauri. Asema naomba, asema okay, sawa. Asema nifanyeje? Pia amenifungulia ofisi ila sina amani na ndoa yangu, na hao wanawake wananitafuta, wengine anawaleta hadi ofisini kwangu, yaani napata hasira. Naomba ushauri nifanyeje? Na muda mwingi asema na muda mwingine ukimuuliza asema nawapenda wanawake wa nje kuliko mimi. Kama vipi niondoke sasa, mimi bado nampenda na sina kwa kwenda. Nimewashirikisha ndugu zake, hakuna msaada, nifanyeje? Mimi nateseka. Na ana gari ila mimi nikimwomba nisindikize sehemu anasema mafuta, anasema mafuta hamna, ila wengine anasema anawatekelezea, nifanyeje? Hii ndoa
Okay.
hii hatari.
Nilikuwa nasoma kitabu cha Mithali katika Biblia leo jioni.
Okay.
Kuna sehemu kifungu fulani katika, nadhani kama sikosei ni Methali 9 au Methali 11, fungu nimelisahau.
Okay.
Kuna sehemu pale katika Methali anasema kwamba anaelezea kwamba ni bora ukalala njaa kuliko kukua na mtu ambaye ana fedha na kila kitu, alafu mwisho wa siku ukakosa amani.
Okay.
Kuna maneno fulani pale ambayo yamewekwa katika kitabu cha Mithali pale.
Okay.
Sasa dadangu, unateseka kwa sababu ya dhiki ulionayo, kitu ambacho ni makosa.
Okay.
Kama Mungu kabisa amekupa mikono na miguu na sio mlemavu wa macho wala mguu wala mkono, hata Mungu wa mbinguni unamdhalilisha katika hili. Maanake una uwezo wa kujitegemea we mwenyewe, una uwezo wa kufanya kazi yako mwenyewe na ukaingiza kipato.
Okay.
Kwa nini ukubali kudhalilika kwa sababu ya dhiki ulionayo?
Yes.
Kwa nini uendelee kuihukumu nafsi yako? Kwa nini uikatalie nafsi yako? Kwa nini uendelee kuteseka nafsi yako kwa sababu ya dhiki ulionayo? Ni makosa. Sasa hebu naomba uchukue hatua.
Okay.
Huyo sio mwanaume sahihi kwako, na unaonekana kabisa kwake yupo kwa ajili ya kukutumia tu. Sasa sijui kama utaendelea kubaki kama mtu wa kutumiwa, kwa sababu mwisho wa siku usije ukashangaa akaolewa mtu mwingine na wewe ukaachwa. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwako. Kama uko tayari kuendelea kuteseka kwa sababu ya dhiki ulionayo, endelea kuteseka, lakini nakushauri fanya maamuzi na wewe kafanye kazi ya kwako, usiteseke kwa sababu ya dhiki.
Okay.
Yeah.
Asema dokta, mimi na tatizo la kupiga punyeto. Sasa ni na miaka asema okay, na miaka 5 hata kumtia mimba mwanamke hakuna, labda kumtamani kihisia, na mtamani kihisia. Tafadhali dokta, naomba ushauri.
Okay. Kama una hiyo changamoto nitaomba unipigie simu baada ya kipindi ama nipigie kesho saa 3 asubuhi nikupe maelekezo namna gani ya kuja kuchukua dawa ofisini kwangu, lakini nitahitaji pia niweze kuongea na wewe nikupatie pia ushauri wa kitaalamu kabla sijakupatia dawa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo sikiliza kipindi mpaka mwisho, nitatoa namba yangu tena mwisho wa kipindi ili kesho saa 3 asubuhi nipigie simu.
Okay.
Yeah.
Asema kaka, naomba niulize, mwanamke akiwa kwenye tendo akatoa maji mengi inakuwa tatizo au vipi?
Okay, sio tatizo. Ni moja ya kilele ama raha ya kiwango cha juu kabisa ambacho mwanamke anachofikia mpaka hatua ya kuweza kutoa maji. Na bahati nzuri yale maji, Gadiel, hayana harufu yoyote.
Okay.
Sijui kama ushajaribu kuyanusa.
Hapana. Okay.
Unajua lazima tufanye utafiti.
Yes.
Lazima tufanye utafiti.
Okay.
Yaani siku ukiyabahatisha yale maji, Gadiel, ni maji ambayo safi kabisa, pure, hayana harufu yoyote.
Okay.
Sasa kuna wengine wanaamini, huwa wanahisi kwamba ule ni mkojo, lakini sio mkojo, for real kabisa.
Okay. Okay.
Yaani ule uhalisi ni moja ya maajabu ya Mungu ambayo Mungu ameyaweka kwa kweli.
Okay, ni kweli.
Kwa hiyo yale maji ni maji kabisa ambayo hayana harufu ya mkojo wowote kabisa, wala hayana harufu, ni maji safi kabisa. Kwa hiyo ni moja ya raha ya kiwango cha juu ambayo inatokea kwa mwanamke anapokuwa anafika wakati anashiriki tendo la ndoa.
Okay.
Yeah.
Asema mwanaume mwenye ume mdogo anaweza kumpa mimba mwanamke?
Yeah, inawezekana kwa sababu kama anamwaga mbegu zake vizuri za uzazi ama zile shahawa zake na anamwaga kwa kiwango kizuri na zikachujwa na zikaweza kulikimbilia yai vizuri, uwezekano wa kupata mwanamke ujauzito upo 100%.
Okay. Anasema naitwa Isaya Simba, nipo airport. Kaka Gadi, mimi nilipata mwanamke kupitia jahazi la bahari ya Huba. Yeye aliniambia hataki kuchezewa, anataka kuishi katika ndoa, na mimi nia yangu ilikuwa kuishi naye kwenye ndoa. Cha ajabu, kila napomwambia nataka nikajitambulishe kwake, anakuwa anatengeneza vijisababu vya uongo uongo. Ni miezi 3 sasa na sijawahi kumdai penzi wala hatujawahi kukutana kimwili, na mimi nilikuwa sitaki kukutana naye kimwili mpaka nikajitambulishe. Nifanyeje kaka? Maana mpaka sasa nataka nikate tamaa. By Isaya kutoka airport Malambugi.
Okay, haya cha kwanza unatakiwa umueleze mwanamke unavyojisikia. Mwambie kabisa, bana, naona imekuwa muda mrefu, lakini nadhani makusudio wakati naanzisha mahusiano na wewe ilikuwa uliniambia una taratibu ni hizi na hizi. Inakuwaje leo nataka nifuate taratibu za kuja kwenu na nipiga chenga? Ninaomba uniweke wazi, au kama kuna mtu mwingine ambaye yupo ndani ya kichwa chako ama kuna mtu mwingine unayemfikiria tofauti na mimi pia, uniweke wazi pia. Kwa hiyo mkae chini muongee, muangalie anavyokuwa, muongee ana kwa ana, usiongee naye kwenye simu. The way atakavyokujibu, majibu atakayoyatoa ndio atakayokudhihirishia huyu mtu yuko serious ama hapa anapoteza muda. Yeah.
Okay, sawa. Anasema naomba ushauri, mimi nimeolewa na miaka 3 kwenye ndoa, lakini kabla yangu kulikuwa na mwanamke mwingine akaachwa, ndo nikaolewa mimi, na mwanaume alibadili dini akanifata, tukafunga ndoa ya Kiislamu. Sasa toka tumetoka ukumbini akaniambia kwamba mimi sio Muislamu, nilibadili dini na kukufuata ili nikupate, mimi ni Mkristo. Akavua kanzu akagawa. Tumepata mtoto mmoja, yeye alimpa jina la Kikristo, mimi nimempa la Kiislamu. Sasa hivi mume wangu ananiambia yuko busy na kazi, kumbe mwongo, ana mke mwingine na anafanya zamu, na nimegundua mke aliyenaye sio mmoja, wapo wengi na nawahudumia, ila mimi huduma hamna. Pia nimefunga ndoa, nikimuuliza mkali matusi. Naomba ushauri.
Okay. Dadangu, nikupe hongera ya kupata mtoto.
Okay.
Lakini pia nadhani mtoto mmoja asiwe kigezo cha wewe kuendelea kuteseka kwenye hiyo ndoa.
Okay.
Huyu mwanaume na mwanamke zaidi ya mmoja, hiyo ni hatari. Bado pia kuna uwezekano mkubwa na huyu pia akawaletea magonjwa, akakuletea magonjwa ambayo anaweza akakuangamiza, hasa hasa ugonjwa wa janga la ukimwi ambayo ndio ugonjwa unaoogopeka dunia nzima.
Okay.
Yaani katika hili lazima tuliongelee Gadiel tena kwa herufi kubwa. Yaani ndugu wasikilizaji wanatakiwa walielewe ugonjwa wa ukimwi upo na unaua kwa kasi sana.
Okay. Okay.
Na hatutakiwi kudharau wala kuchukulia poa. Lakini namna ambavyo watu wanapata ugonjwa wa ukimwi Gadiel, unajua ni kwa namna ya kawaida sana ambayo hukuwahi kuitegemea. Yaani unamuona kabisa ni mwenzio anatoka nje anafanya hivi, unachukulia poa, kumbe ndivyo anakuletea ukimwi.
Okay.
Kumbe ndivyo mwisho wa siku anakuja kukuangamiza. Kwa hiyo swala la uzinzi mimi ninalipiga vita sana kama Dr. J. Yaani inapofikia hatua kama hii ninakwenda mbali zaidi, nawaza magonjwa, si tu magonjwa ya zinaa, nawaza hasa hasa janga la ugonjwa wa ukimwi. Yaani mwanaume wa hivi kila siku wanasema hatakiwi kuvumiliwa. Tofauti na hapo, dhibiti kuanzia sasa hivi, usikutane naye tena kimwili, kwa sababu anatoka na kwenda kukutana na wanawake wengine, anakuja anakutana tena na wewe. Huo ni uchafu wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa mtoto mmoja, kama ni mwanaume ambaye unaona kabisa hawezi kujirekebisha huko mbele ya safari,